MANG'AMUNG'AMU. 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 MANG'AMUNG'AMU.
Wewe Tom.
Kuna mbwa mkali dogi kila bulu
Yuko wapi?
Mikumi Serengeti National Milling Park.
Bwana wewe sema nichukue fimbo yangu iko ndani kule.
Inama chini nyoka. Inama chini nyoka huyu.
MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Kuna nini bwana sema?
Asubuhi na mapema jogoo ameweka kwenye daraja la Salenda. Hapo ndipo walipoona kuwa wewe ni Yeho! Magari ya Mbagala unatakiwa udandie upande dirishani. Magari ya Mwananyamala unapitia mlangoni, lakini unakula bange. We twanga mahindi nipate bwimbwi. Unajua bwimbwi? Tuko beach, tunavua dagaa, tunakula simba, tunakula pamoja na nguruka.
Sasa Tom.
Nguruka wana chumvi nyingi, lakini unamwagia soda wanakuwa watamu. Ushawahi kula mahindi na sausage? The scorpion killer. Uha, snake in monkey shadow. Hizi zinaitwa, muona hizi watu wakiwa wanafanya hivi ni kwaya. Kwaya wanabinjuka, uwanja mkubwa, wamekaa matrafiki, wanaita watu waende club kucheza gwaride. Mzee Kwala, unamjua Mzee Kwala? Mzee Kwala, unamjua Mzee Kwala?
Wewe Tom. Wewe uko sawa wewe. Naona dishi limeshayumba hiyo. Umeshakuwa chizi sasa hivi.
Ni maji yote nayenywa. Toboa tobo toboa tobo toboa tobo.
Wewe Tom wewe. Huku kuna kuelekea litazidi kuwa mbaya. Ngoja nikuonyeshe.
I am a disco dancer.
MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Nyinyi kupitia mali za wenzenu. Yaani nyinyi mmekaa hamna kitu cha maana cha kufanya zaidi ya kutapeli, si ndio? Hivi mwanamke mzima huna haya eh? Mume wako anahangaika, mume wako tapeli, mume wako mwizi. Alafu anajifanya mshenga, yeye mshenga. Ana ushenga gani? Mimi sitapeliki. Mume wangu ana matatizo. Mume wangu ana shida. Baada ya kunisaidia nyinyi ndio mnanigandamiza. Kwa hiyo maisha yenu yanategemea utapeli, si ndio? Maisha yenu mnategemea mpate pesa kupitia kwangu mimi, si ndio? Sasa naomba nisikilize mwanamke. Mmechezea vyekundu vitawachafua. Umenielewa eh? Pesa zangu nazitaka kama zifuatavyo. Alafu yani anakuja kwetu kwa babangu anajifanya mshenga, anakuja kwa kakangu anajifanya mganga. Kwa hiyo mnanichezea shere, si ndio? Mimi sitapeliki, atatapelia wao, sio mimi. Changu nakitaka. Umwambie mume wako, umenisikia wewe? Mimi siwezi kukaa na mwanaume kama yule. Mwanaume hawekeki hata bondi. Mwanaume gani yule? Mwanaume mbele achezi nyuma tingishiki. Mwanaume hasiriti kiberiti. Nisikilize mwanamke. Sasa mimi sitapeliki. Mimi pesa zangu natafuta kwa jasho langu. Yaani nitakachokifanya Mungu anajua shika.
Mume wangu. Mume wangu anajua kunizalilisha jamani, ananizalilisha. Mimi nilimwambia jamani, madili mengine anayofanya yawe ya muhimu. Sikunitia mimi aibu, sura yangu nitaiweka wapi?
Baba.
Mimi sio baba yako.
Baba Jamila. Shikamoo. Vipi, mbona uko hapa?
Michezo unaoileta kwa mwanangu nitakupoteza. Jamila hajakwambia wewe umtafutie mganga. Unajitafutia matatizo.
Lakini baba, kwani mimi nafanya baya lipi? Dada Jamila anateseka sana. Mimi napambana ili arudi kwenye ndoa yake. Hamna kingine ninachokifanya zaidi ya hiko.
Yule sio dada yako. Ni mwanangu mimi. Wewe kwangu haupo. Na kama marehemu mama yako angekuwepo, ungemwita dada yako. Lakini kwa sasa kaa mbali na familia yangu. Kila kitu kuhusu Jamila kiko chini yangu. Kaa mbali. Wewe sikutambui.
Siku zote tunaimba sie kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upinge hayo?
Yesu ni Bwana.
Kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Naiona nguvu ya Mungu. Naiona nguvu ya Mungu.
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu kaingia gharama.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Sote tunaimba sie.
Wa sasa.
Kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Hey, hey, hey.
Wewe ni nani hata upinge hayo?
Yesu ni Bwana.
Nilipopiga simu chaji kakata. Kibane bane
Kijana.
Naam, naam.
italiwa na nyenye.
Ndio nyumbani hapa?
Nyumbani ndo hapa na mtu ambaye ana matatizo ndo huyu hapa.
Majengo mapya yapo Gongo la Mboto pale Kigogo.
Ana majengo huyo?
Hamna, hana majengo.
Kigogoni.
Hana majengo.
Majengo hana kabisa. Ni matatizo yanayomsumbua tu.
Kama umemfunga kamba basi usalama wa kutosha upo.
Sawa sawa.
Samaki mzuri chewa, samaki mzuri chewa.
We umeshindwa mbele za Mungu, kwa maana sisi watumishi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotudhuru.
Mama, tupela zetu tunazidi kuchelewa. Nyoka!
We.
Sawa sawa.
Aha.
Atatoka tu kijana
Sawa sawa.
Nipe suti.
huyu.
Suti, nipe suti.
Suti ya nani sasa?
Nataka kwenda kuoa.
Utatoka tu wewe kijana.
Kuoa.
Huyo matatizo yake tu ambao wanamsumbua.
Maandiko ya Mungu yanasema, usifurahi adui yako
Naam.
Ah.
Amen.
aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Ni Methali 24 mpaka 17.
Sawa sawa, ndio.
Hey, tuingie kwenye maombi moja kwa moja.
Sawa baba mchungaji.
Sidhani.
Baba uzani
Miembe yote hii haina madodo.
Ndio matatizo yake hayo, yaani hayo ni madogo.
Yaani miembe yote hii haina madodo.
Ataisha. Kwako najua hakuna kinachoshindikana mchungaji.
umemfunga sawa sawa.
Sana ndio.
Imedondoka korosho.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako
Kabisa kabisa. Magari yanatembea na maji.
watu wauone.
We mbunge, hujafunga zipu.
Haleluya! Katika jina lako Yesu Kristo,
Ha.
Amen.
namtoa pepo kijana huyu kama Bwana wetu Yesu alivyomtoa pepo yule kijana jangwani,
Amen.
Oya
Amen.
akaruhusu akaingie wale nguruwe katika jina la Yesu.
we.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, linda rabababo shika rabababo kuria, linda rabababo kuria.
Amen. Amen. Huyu huku, huyu huku.
Oh, haleluya!
Ndio baba.
Asante Bwana, ninakushukuru, umenipaka mafuta.
Sasa amen. Amen.
Linda rabababo kuria.
Amen.
Oh, oh, asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema, umetupaka mafuta Bwana.
Huyu huku, huyu huku, huyu huku. Ndio. Amen. Amen.
Baba, umetupa mamlaka sisi kwa ajili ya kuwakomboa wengine, bali wenye moyo safi umesema wao ndio watakuona wewe Roho Mtakatifu.
Amen.
Na umesema mtu hawezi kwenda kwa baba yako pasipo kupitia njia yako.
Tom.
Basi Baba, mafundisho yako yakawapate watoto wako.
Baba, mchungaji, mchungaji.
Oh, usifadhaike mioyoni mwako.
Amezima huyo, apumui. Apumui kabisa.
We
Atoka amekufa huyu. Kapumui.
au ni mpepo?
Sijui. Umeona eh?
Ah, we huyu kazima.
Umeona? Haya.
MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Matilinganya, Matilinganya. Sasa wewe unataka mimi kunitilinganya kama jina lako. Naomba uniambie ukweli wote, wewe na huyo Semangi chizi mwenzio.
Unajua shemeji, usichojua ni kitu kimoja. Mimi nasemange ni watu tunafanya biashara zetu za hapa na pale, business zetu zenyewe zinaenda, hatujai kutapeli cha mtu, hatujai kuua mtu, hatujai kumdhulumu mtu. Sasa unavyoniambia sijui nikwambie vitu vyote vya mimi na Semange vinavyoendelea, unakuwa unanichanganya. Sisi ni watu wema, tunafanya mambo yetu ya maisha yanaenda. Kwani kuna tatizo gani? Mimi nimetoka huko kuwa na dili. Tulipanga dili leo, mimi nasemange. Sasa nimeona amechelewa mpaka sasa hivi, ikabidi mimi nipande gari nimwahi huku huku nyumbani kwake. Sasa naona unavyoniambia sijui nikwambie kitu gani hapo, unakuwa unanichanganya. Wewe kama Semange yupo ndani amelala, naomba muite, mwambie Matilinganya amekuja na shida na wewe. Full stop.
Dili? Dili au uongo ambao mnaudanganya huko? Haya, Semangi na uganga wapi na wapi? Semangi laika wa mganga. Baba yule hana haya naye pia huna haya. Baba yule anaharibu kule, mara haya mshenga, huku haya mganga. Kweli Matilinganya? Eh? Mbona kama kunitia aibu? Jamila kaja hapa kanichamba, kanichalula, mpaka koti kanitupia. Matilinganya. Basi mpe mwanamke, msinizalilishe, mnanitia mimi aibu.
Unajua shemeji, unakuwa unakosea kitu kimoja. Unavyosema mimi sijui ndo mpambe wake, sijui mimi nilikuwa tu ni chawa. Mume wako mwenyewe ndo alijifanya yeye mganga, alisema yeye mganga, mimi nikampeleka sehemu kutibia. Sasa mimi hapo najua kitu gani? Mimi sijui kitu chochote kinachoendelea hapo. Sasa unavyoniambia mimi najua, mimi sielewi.
Kwa taarifa yako najua kila kitu kinachoendelea. Tena ninajua kule anajitia mganga, akija hapa kwangu mara wao vidakwa si vimeniangukia, miti ya minazi naikwepa, sijui nini na nini, vitu ananiongopea. Sasa Jamila kaja hapa anahitaji pesa zake mlizo mtapeli nyinyi na za kaka yake pia. Wanaume nyinyi hamna haya, mnashindwa hata kubeba zege. Eti ndo naye tumwa dawa, wewe na dawa wapi na wapi wewe? Matilinganya wewe, unatilinganya mambo.
Unajua wanasemaga asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi bwana shemeji, nisikufiche, sisi kweli tuliteleza. Kuna issue tulifanya hapa kati mimi na ndugu yangu Semange. Sasa tumeingia kule chaka lile, chaka tuliingia chaka sio chaka lile, maskini ya Mungu, kumbe Semange anajulikana vizuri. Sasa watu wakashtuka, na sisi unajua shemeji, maisha yenyewe magumu haya, bila kujiongeza huwezi kupata kitu chochote ukapeleka kinywani. Lazima ujiongeze kama plan B. Sasa ile plan B sisi imetutokea pwani ndo hiyo. Sasa mimi ndo nimekuja hapa sasa, naona vunichanganya hapo, naambia Semange hayupo, nakuwa unanitisha. Semange anakimbiaje Tatizo wakati anatakiwa aje tukae tujadili, mimi na yeye tunalisolve vipi hili tatizo, kutokana na watu tuliowapiga tunawafahamu, tunawaelewa. Tuwafate tu kistaarabu, tuonge nao, tuwamalize, maisha yaende kwa amani. Sasa hapo da Semange rafiki yangu, basi sawa, naomba mpigie.
Mimi nimpigie. Mpigie chizi mwenzio. Muda kumpigia mimi sina.
Basi sawa, haina shida. Shida sikupiga tu.
Mpigie.
Semange anashangaa tatizo. Kidogo tatizo.
Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently
Sasa tunafanyaje mchungaji?
Mimi nikuulize wewe kwa sababu
Sasa mimi unaniulizaje wakati wewe ndio ulikuwa unaombea hapo?
Sikiliza bwana, au nitakuwa maombi nimezidisha, imekuwa makali mno jamani.
Ah, sasa ndo asipumue kabisa, amekata roho kabisa huyo.
Au nimekosea maandishi? Unajua humu kwenye Bible humu kuna vitu vingine vikubwa, ukikosea herufi chache tu unaweza ukashangaa umemzimisha mtu.
Sasa hapo unarekebishaje?
Wewe ndo namrekebishaje sasa?